Kama ambavyo naona watumishi wengi Mungu anapowatumia watumishi wa kweli ambao Mungu amewatenga, wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, wanapoomba Mungu anawapa neema kwa kadri ya agano lao na Mungu, na unaona watu wengi wanafunguliwa. Hatua kubwa tumeshuhudia na watu wanajua, watumishi sana sana wanaposhuka hiyo nguvu, watu wengi waliofungwa vifungo vya mapepo, vifungo vya magonjwa huwa vinaondoka. Lakini watu wengi hawajashuhudia vifungo vya kuondoka, ili nguvu ile ilete utajiri, ilete heshima, ilete kibali, ilete neema. Tutaishuhudia kuanzia mwaka huu sasa. Utaona nguvu ya Mungu itakao inashuka ikifunika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kama ambavyo uliona kwenye nyumba ya Suleiman wakati alijenga hekalu la Suleiman. Wakati linawekwa wakfu, Biblia inasema wakati Suleiman anasoma yale maombi maalum kumweleza Mungu, yule mwanaume hajamaliza, mtumishi wa Mungu hajamaliza kabisa kumaliza ile risala ama yale maombi, utukufu wa Mungu ulishuka. Biblia inasema utukufu wa Mungu uliposhuka, hata wale makuhani ambao Mungu aliwachagua hawakuweza kufanya tena huduma, maana Mungu mwenyewe alitawala. Kila mtu alijitiisha, kila mtu alisujudu, maana Mungu alishuka. Mungu akishuka, watu watashuhudia jinsi nguvu ya Mungu inavyoweza kumshukia mwanadamu na kuleta mabadiliko, si tu ya kiroho, ya kiuchumi, ya kihuduma, ya kiutumishi wao katika nchi, katika taifa. Ni nguvu ya Mungu itashuka, na hiyo nguvu kazi yake kubwa ni kuinua taifa, kuinua watumishi, kuinua wanadamu kutoka daraja moja kwenda daraja lingine. Na hiyo nguvu tutaanza kuiona mapema sana tunapoanza. Ndipo watu watamkimbilia kumtafuta Mungu. Yatatimia maneno hayo kama alivyosema Zakaria. Anasema watu watakukimbilia, watakuja, watashika upindo wa vazi lako, watasema sisi tutakwenda pamoja na wewe kwa sababu tumesikia Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Watu hawatashuhudiwa kwa sababu tu injili inahubiriwa. Ndiyo, injili imeshahubiriwa sana, na hatua kubwa shetani alifunga mioyo ya watu sana na kuleta tafsiri mbaya. Lakini nataka nikwambie, Mungu anaposhuka na nguvu zake, na kuambia kila mtu anapopita kwenye mtaa, kwenye biashara, kwenye kazi yake, kwenye shamba lake, kwenye huduma, uwepo ule unapopita unaleta athari kubwa kwa ufalme uliokaa miaka mingi wa adui, na kuachia wale watu watawafuata watu wa Mungu na kwenda kujisalimisha. Hata wao wanashangaa kulikoni, kwa sababu Mungu yuko katikati ya watu wake.